Nataka kuzungumza na mtoto wa kike. Yes, nataka kuzungumza na watoto wa kike. Jamani, hizi ndoa hazikimbiliwi. Unajua kuna baadhi yetu tunajitosa katika ndoa kwa sababu tumeona wengine wako katika ndoa, au ni watu ambao ulisoma nao, tuseme tu marika, urahisi ya kwamba fulani ambaye ni rika yangu tayari ashaingia katika ndoa, mimi bado. Unaanza kujiuliza maswali mengi. Sasa inafikia wakati ambapo tunajilazimisha, tunasema tu wacha nianguke nayo, wacha tuone tu, Mungu atutangulie, tuone tutafikia. Hayo ndiyo makosa ambayo wengi tunafanya, na ndoa kama hizi huwa haziendi mbali. Tuko pamoja mbaharia? Maanake hivi sasa kuna mtoto wa kike ameelekea katika mtandao wa kijamii, alalamika, anataka msaada, endapo kuna mawakili pia waweze kumsaidia. Kafanya nini? Aliamua kujilipia mahari. Kando na kujilipia mahari, akaamua kuchanga na yule mwanamume, wakanunua shamba waweze kujenga. Yaani ameinvest vitu vingi na huyu mwanamume. Tunavyozungumza hivi sasa, hii ndoa imekatika. Anadai chake, tuanze mahari sasa, takarudishiwe ile hela waliochanga pamoja na kununua shamba mpaka wakajenga, nataka arudishiwe. Jamani, itatoka wapi? Sasa kabla hujaamua kuingia katika ndoa, jiulize, uko tayari kuingia katika hiyo ndoa? Unaingia kwa sababu wengine wako katika ndoa, ama unaingia kwa sababu mnapendana? Usikurupuke tu ukaamua kuingia katika ndoa. Mambo ni kama haya, unaenda kujilipia mahari, shamba mnachanga, mnanunua, haya mnajenga, ghafla bin vu mumeachana, unataka haki yako, unatafuta mawakili. Hii haki utaipata vipi? Aje kwambie nilikulazimisha, si ilikuwa tunapendana, ndiyo maana ukafanya nini, ukaamua kunipa pesa nikulipie mahari. Yote yafanye, lakini mtoto wa kike usikubali kujilipia mahari. Hata heri aende kwenu nyumbani aseme ya kwamba jamani mpenzi, ama wazazi, mimi basi uwezo wangu ndio huu, ama sina uwezo mimi wa kulipa mahari, nilicho nacho ni hiki, sasa naomba munipe. Yeye kama kuandikishiana, wacha waelewane na wazazi. Hii ya kusema ya kwamba sitaki mpenzi wangu aibike kwa sababu mimi niko nacho, chukua ukanilipie, mwishowe ndio huu. Hivi sasa mmeachana, unataka watu wakusaidie, unatafuta mawakili. Hata heri ingekuwa mali unaweza saidiwa, basi angalau upate nusu, yule abaki na nusu mahari yako. Unataka